Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen, na sasa umewadia wakati wa kuingia katika jukwaa la afya. Leo kama nilivyokudokezea ni kwamba tunaangazia matatizo ambayo yanaweza kumfanya mtu kupoteza uwezo wa kuona, yaani matatizo ambayo yanaweza kumfanya mtu kupata upofu katika maisha yake anapokuwa pengine mtoto na hata katika utu uzima. Katika studio wageni wangu tayari wameshafika, naye Dr. Patrick Kibe, pia naye Bwana Sebastian Amoi na Eva Karimi. Nikianza kumtambulisha daktari. Daktari Kibe yeye ni mtaalamu wa upasuaji wa macho na hivi sasa anahudumu katika hospitali ya Kijabe. Amefanya kazi katika hospitali mbalimbali humu nchini na pia katika mataifa jirani na ana uzoefu wa zaidi ya miaka 30 katika taaluma hii ya upasuaji wa macho. Kwa hivyo tuko salama. Maswali yoyote ambayo unaweza kuwa nao kuhusiana na matatizo haya utaweza kumuuliza, halafu baadaye tukipata wakati atakuwa anajibu moja baada ya swali jingine. Upande huu mwingine naye Sebastian Amoi. Sebastian yeye alikuwa naibu mwenyekiti wa shirika la watu waliopoteza uwezo wa kuona humu nchini, na yeye pia hana uwezo wa kuona, kumaanisha kwamba alipoteza uwezo wa kuona. Atatueleza vizuri baadaye safari yake mpaka alipofikia katika kujipata kwenye hali hii. Na katikati tunaye mwanadada pale Eva Karimi, si mgeni ndani ya studio zetu, ameshawahi kuwa na hata yeye pia ni mwanamke bomba. Baadaye nitakueleza kwa nini yeye ni mwanamke bomba, lakini Eva na yeye pia hana uwezo wa kuona, alipoteza uwezo wa kuona katika safari tu ya maisha yake. Tutampa fursa atueleze ni wakati gani na kitu gani ambacho kilichangia yeye kupoteza uwezo wa kuona. Kwa hivi sasa anajimudu tu kama mtu wa kawaida na ana shughuli yake anayoifanya ya ukandaji. Ana eneo lake ambalo analiita Shiatsu Therapy Massage, anakwenda kufanya massage therapy. Tutakuonyesha taarifa hiyo uone kazi anayoifanya ili upate kujua kwamba hata wewe iwapo utapatikana na hali kama hii maisha yanaweza kuendelea. Karibuni sana ndani ya studio wageni wetu. Daktari, na kuona umetikisa kichwa sana, kumaanisha kwamba pengine wasifu taarifa nilizokuwa nikisema kuhusiana na wageni wetu ni vitu ambavyo umezoea kuvisikia katika taaluma yako.
Sawa kabisa.
Sasa tutaka utueleze kitu cha kwanza, huu uwezo wa kuona, ina maana kwamba mtu anaweza kupoteza uwezo huu wakati wowote, ama kuna vitu gani ambavyo vinamweka mtu katika hatari zaidi ya kuja kupata upofu maishani?
Asante sana Bwana Bi Hamisi. Ningetaka kuchukua fursa hii kwanza kuelezea upofu ni nini. Kulingana na mila na desturi sisi wazetu sisi wa Afrika, tunasema ya kwamba mtu ni kipofu ikiwa hawezi akajifanyia chochote, hawezi kutembea mwenyewe, hawezi kujipa chakula, hawezi hata kujipeleka hadi msalani. Huyo mtu tunasema ya kwamba huyo ni kipofu. Lakini leo ninataka kuleta tofauti kidogo kulingana na World Health Organization ambayo inasema ya kwamba upofu ama kipofu ni mtu ambaye hawezi akaona zaidi ya mita 3 kutoka mahali ambapo alipo. Namaanisha nini? Mahali ambapo nilipo, ikiwa siwezi nikaona kitu ambacho kiko zaidi ya mita 3, Shirika la Afya Duniani linaniita mimi kuwa ni kipofu. Upofu unaweza kuja kwa mtu yeyote, na ningeomba niweze kugawanya upofu kwa njia mbili. Kuna upofu ambao unakuja kabla mtoto hajazaliwa, na kuna upofu ambao unakuja baada ya mtu kuzaliwa. Mtoto amezaliwa akiwa mzima, anaweza kuona, lakini akapata upofu ama akaweza kukosa kuona kuanzia hapo. Na hivyo basi ni kusema ya kwamba upofu ambao tunaujadili siku hii ya leo ni upofu wa yule mtoto alizaliwa akiwa mzima, anaona, lakini alipokuwa akiendelea na miaka yake na maisha yake, jambo fulani likatendeka na akaweza kupoteza uwezo wake wa kuona. Ninaposema upofu unaweza kuletwa na mambo mengi. Nikianzia, ninaweza kugawanya katika makundi mawili.
Mtoto wa kuzaliwa hadi miaka 16 alizaliwa akiwa anaona, lakini katikati ya hizi miaka kuanzia walipozaliwa hadi miaka 16 anaweza kupata upofu. Huo upofu unaweza kuletwa na nini?
Naam, bila shaka tunataka kujua ni kitu gani ambacho kinaweza kuchangia mtoto akapata upofu.
Jambo la kwanza tunaita vitamin A deficiency, kukosa aina ya chakula ambayo iko na vitamin. Vitamin A ni aina ya chakula ambayo ina muhimu mkubwa sana katika macho yetu. Maanake ukiangalia jicho la binadamu hapa mbele huwa panaonekana kama ni peusi, lakini si peusi, hicho ni kioo. Ili kioo hicho ambacho tunakiita kwa lugha ya Kimombo cornea kuweza kufanya kazi yake vizuri, lazima vitamin A iweze kuwa mahali pale. Pia ndani ya jicho letu kuna cells mbili ambazo zinahusika sana na mwangaza, mwangaza wakati wa mchana na mwangaza wa usiku, wakati wa usiku. Yanayohusiana na mwangaza wakati wa usiku, cells hizo ama chembe chembe hizo zinaitwa rods, na hizo pia zinatumia vitamin A. Na ndiposa unakuta ya kwamba wakati ambapo mtoto amekosa vitamin A katika lishe yake, unakuta huyu mtoto anaweza kupata ugonjwa tunauita night blindness. Inakuwa ya kwamba mchana anaona, lakini ikifika usiku hawezi kuona. Ni kwa sababu zile cells ambazo nimetaja zinaitwa rods hazina vitamin ya kutosha. Pili, tukiwa tu mahali pale pale, unakuta ya kwamba hiyo vitamin A ikiwa imekosekana, kioo nilichotaja ambacho kiko hapa mbele ya jicho nacho pia kinaweza kukosa kufanya kazi vizuri, na kitakuwa pengine kimepata kovu ama zile ambazo tunaita scars. Kwa hivyo huyo mtu katika hizo njia mbili anaweza kuwa amepoteza uwezo wa kuona.
Sawa daktari, umetuambia kwamba vitamin A ndiyo chanzo kikubwa ambacho kinasababisha mtoto kupoteza uwezo wa kuona.
Ndiyo.
Kama mzazi, ni vitu gani ama mtoto atapata vitamin A kutoka wapi?
Aha, swali nzuri. Mama ama mzazi ama mtu yeyote ambaye anamtunza mtoto ambaye amezaliwa, ni ina muhimu sana huyu mtoto kuhakikisha ya kwamba anapata maziwa ya mama, kunyonyeshwa. Ni kwa sababu katika maziwa ya mama kuna wingi ama utajiri mkubwa wa vitamin A. Kwa hivyo mtoto huyo anatakikana kunyonyeshwa vile ambavyo mama ameweza kuelezewa katika kituo cha afya ambapo watoto wadogo huwa wanapelekwa kwenye kliniki zao. Ni kwa sababu maziwa ya mama ina wingi wa vitamin A. 2, ikiwa mtoto amefika umri wa kula na kuweza kunywa, huyu mtoto anatakikana kupewa matunda. Kuna aina ya matunda ambayo yako na wingi wa vitamin A. So hivyo tu, kuna aina ya mboga kama spinach ambazo pia ziko na wingi wa vitamin A. Kwa ufupi naweza kusema hivi, mtoto huyu anatakikana kupatiwa balance diet, na utakuta ya kwamba vitamin A yaweza kupatikana mahali pale. Jambo lingine, huyu mtoto ambaye amezaliwa nchini Kenya, ni lazima watoto wapelekwe kupata chanjo katika kliniki zao. Unapompeleka huyu mtoto kwenye kliniki zile za watoto, hospitali zetu zote huwa zinampa mtoto supplement ya vitamin A. Ni lazima mtoto yeyote ambaye anapelekwa kwenye kliniki anapatiwa vitamin A supplement ili kuhakikisha ya kwamba huyu mtoto anakuwa vizuri na macho yake yako imara. Na sio hivyo tu, wakati ambapo ninapoongea juu ya vitamin A, kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza kufanya vitamin A ikawa chini ama ikaisha kwenye mwili, na magonjwa hayo ni kama ukambi ama kwa Kiingereza measles.
Mtoto anatakikana pia kupata hizi chanjo ili kuzuia asipate ukambi ambao unaweza kufanya vitamin A ikawa imeenda chini mwilini, na hivyo basi kumweka huyu mtoto kwenye hatari ya upofu.
Daktari, umezungumzia swala la maziwa ya mama ambayo tunajua ndio chakula cha kwanza mtoto anakipata anapozaliwa na kumbe kinachangia zaidi katika kuimarisha afya ya macho ya mtoto.
Ndio.
Kuna watoto ambao wanazaliwa hawapati bahati ya kunyonya kwa sababu nyingi tu. Watoto kama wale ambao hawatapata maziwa ya mama, ni lishe gani ambao wanastahili kupata ambayo itakuwa ina wingi wa vitamin E ambayo itawasaidia?
Swali nzuri. Huyu ni mtoto mwenye amezaliwa, na naamini ya kwamba huyu mtoto amezaliwa kwenye hospitali. Kuna baadhi ya maziwa ama vyakula ambavyo mzazi ama mwenye anamwangalia kule nyumbani anaagizwa kumpatia. Tuna maziwa ambayo yameweza kutolewa ama kutengenezwa kutoka kwa wanyama, lakini inawekwa kwenye hayo maziwa yanakuwa yana vipimo vya kila virutubishi zenye ziko kwenye maziwa. Kwa hivyo hiyo maziwa anahitaji kunywa. Sio hivyo tu, ikiwa mtoto ameanza kula kama vile ambavyo nimesema, vyakula hivi ambavyo tunakula kule nyumbani kama mboga na matunda na hata maziwa ambayo tunakamua kutoka kwa wanyama bado yako na vitamin A ambayo ni muhimu sana.
Asante sana daktari, umetuanzia vizuri, manake tunaanza kuanzia mtoto akikua, kitu gani ambacho kinasababisha yeye pengine kupata upofu, kisha baadaye tutakuja katika umri mkubwa na itakuwa wakati mzuri sana wa kuanza kuzungumza na kina Eva na Sebastian, wao watueleze safari zao ilikuwa namna gani mpaka wakajipata katika hali hii na wanajimudu namna gani. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi tu, lakini wewe usende mbali, kwani muda usiokuwa mrefu tutaendelea na fursa ndio hii nakupatia. Iwapo una swali lolote ama chochote ungependa kujua kuhusiana na mada yetu, tuma basi kwenye arafa zetu ambazo ni 22422. Tutakaporudi baadaye itakuwa tunaangazia masala hayo. Makinika ulipo.